Waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa, karibu Muleba. Waziri wetu mkuu tunakupongeza kazi unazofanya. Waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa, karibu Muleba.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Fatma Mwassa, Mkuu wa Mkoa wa Kagera, Ndugu Nazir Karamagi, Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Dr. Abel Nyamai, Mkuu wa Wilaya, pamoja na wakuu wengine wa wilaya waliokuwepo hapa, Mheshimiwa Charles Mwijage, mbunge wa Muleba Kaskazini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na ukarimu kwa kutujalia uhai na pia kutuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo. Pia napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda kutembelea chuo chetu hiki cha VETA cha wilaya ya Muleba kilichopo hapa Ndolage. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali inaendelea na mpango wake wa kuendelea kuhakikisha kuwa kila wilaya nchini inakuwa na chuo cha ufundi stadi kinachomilikiwa na serikali kupitia VETA. Lakini sambamba na hilo, katika kutekeleza hilo, serikali tayari imeshakamilisha ujenzi wa vyuo 29 ambapo ulikuwa katika wilaya za awali na ujenzi huo umekamilika katika wilaya 29 sambamba na vyuo vingine vinne vya mikoa ambao vilikuwa havina vyuo vya mikoa vya VETA. Ujenzi katika maeneo hayo pia unaendelea. Lakini kupitia serikali katika mwaka wa fedha 22/23 ilitengwa na kutolewa shilingi bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo katika wilaya 64 na chuo kimoja cha mkoa. Ujenzi ule, fedha zile zilitolewa na sasa hivi ujenzi unaendelea katika wilaya zote 64 na chuo kimoja katika mkoa. Lakini pia katika mkoa wa Kagera ujenzi unaendelea katika wilaya ya Misenyi, Kyerwa, Ngara pamoja na Biharamulo. Ujenzi unaendelea kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya VETA katika wilaya hizo. Serikali ilitenga fedha na kutoa takriban bilioni 4.9 kwa ajili ya kutengeneza, kukarabati na kuchukua majengo ya taasisi mbalimbali ambayo yalikuwepo kwa ajili ya kuyabadilisha na kuwa vyuo vya ufundi stadi. Na katika kutekeleza hilo kulikuwa na ujenzi katika wilaya 10 ambapo katika wilaya hizo kulikuwa na hapa Muleba, Ndolage sambamba na maeneo ya Mabalanga, Ileje, Nkasi, Urambo, Newala, Gorowa, Itilima, Nyamidao na Ngorongoro. Katika kuhakikisha hiyo, serikali ilitoa hizo fedha kwa ajili ya kuanza kufanya ukarabati na kuboresha majengo ili ufundi uweze kuanza kufundishwa. Leo katika chuo chetu hiki cha Ndolage ambacho kipo katika kijiji cha Bushagara, kata ya Kamachumu, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera, eneo lake ni ukubwa wa ekari 18.7, lakini pia wananchi wamesema kama tunahitaji eneo zaidi tutaongezewa, na hilo tupo katika hizo hatua za kuomba eneo zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, chuo chetu hiki kilianza rasmi kutoa mafunzo mwezi Juni mwaka 2020 na katika fani nne ambazo ni uashi, Uungaji na uundaji wa vyuma, uhazili, ubunifu, ushonaji na teknolojia ya mavazi. Na kwa sasa chuo kina jumla ya wanafunzi 100 ambapo wa kiume ni 45, wa kike ni 55. Lakini pia tunatoa mafunzo ya kozi fupi kwa ajili ya shughuli zinazoendana na shughuli za kiuchumi za maeneo haya. Sambamba na hilo, chuo kimeshatoa wanafunzi takriban 56 ambao wamesha graduate na wanafanya kazi sasa hivi katika maeneo mbalimbali katika ofisi za serikali, mfano bima ya afya na PSSF ambao waliweza kutoka hapa. Lakini kutokana pia na kwamba chuo hiki kilianza na miundombinu michache, serikali katika kuhakikisha kwamba sasa kila wilaya inakuwa na chuo kikubwa chenye uwezo wa kuchukua wanafunzi wa kutosha, mwaka huu wa fedha serikali ilitoa milioni 900 kwa ajili sasa ya kuongeza miundombinu, kwa sababu pia chuo hiki kilikuwa kinafundisha wanafunzi wa kutwa tu, hakuna mabweni. Kwa hiyo katika fedha iliyotolewa imetuwezesha sasa kuanza kutengeneza majengo mawili ya mabweni ambayo itakuwa na uwezo wa kuchukua vijana 160, wa kike 80 na wa kiume 80, lakini pia na kuongeza karakana mbili ambazo ni karakana ya umeme na uchomeleaji, ambavyo vyote hivi vitatusaidia kuweza kuongeza udahili pia katika chuo. Lakini sambamba na hiyo, bado serikali inaendelea kwa sababu inahitaji chuo hiki kiwe sawasawa na vile vyuo vingine vinavyojengwa katika wilaya zingine ambazo jumla zinatakiwa na majengo 17. Kwa sasa hivi kulikuwa kuna majengo 6 yameongezwa. Kwa hiyo mpango wa serikali kunaendelea kwa katika mwaka huu wa fedha kuongeza majengo mengine ili kuweza kukidhi mahitaji ya utoaji wa elimu na ufundi stadi katika chuo hiki. Lakini sambamba na hilo, katika hizo fedha ambazo tumepatiwa tazidi kuongeza udahili katika chuo chetu hiki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nipende kusema kuwa muonekano ambao upo sasa hivi katika mradi wetu, awali tulikuwa na majengo haya, majengo hili la utawala ambapo hapa tuliposimama, pamoja na hili jengo lenye madarasa pamoja na maeneo ya ushonaji na uwaziri na jengo la uhashi na madiwani. Haya ndio majengo yaliyokuwepo awali. Sasa hivi tunaenda sasa kuongeza hii hapa karakana ya uchomeleaji na umeme, bweni la wasichana, bwalo la chakula pamoja na jiko, bweni la wavulana na nyumba ya mkuu wa chuo. Haya ndio majengo ambayo sasa hivi yanajengwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini baada ya kukamilisha tutaweza kufika. Tunakushukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuhakikisha kwamba unapita katika miradi ya VETA na kuona maendeleo na kuona jinsi tunavyotoa mafunzo, lakini na kuhakikisha tunatekeleza shughuli zetu kwa kadri tunavyotakiwa, kuhakikisha kwamba wananchi wa Kitanzania wanapata ujuzi ili waweze kushiriki. Tunakukaribisha sana hapa katika chuo chetu cha VETA Ndolage. Karibu sana, asante.
Humo ndani kuna madarasa. Ile ni nyumba ya mkuu wa chuo. Ukamilishaji tunatarajia mwezi wa
Lakini kwa sababu hawa si wako kazini wanaendelea.
Hapa sasa hivi
Sasa tuwache waendelee.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mbunge wetu, kamanda wetu Mwijage oye! Ziara mkoani Kagera na leo niko Muleba, na hili ni tukio langu la kwanza kuja kukagua miradi ya serikali ambayo serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea maombi ya wabunge ya mahitaji yenu kwa ajili ya kuhudumia wananchi kwenye maeneo haya, na yeye akaridhia kutoa fedha. VETA kwenye wilaya hii, mbunge wenu Mheshimiwa Mwijage alieleza mahitaji ya kuwa na chuo kama hiki kwa ajili ya vijana na wale wote wanaotamani kupata ujuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliridhia ombi hilo na amempa Mheshimiwa Mwijage fedha, zimeenda kwa mkurugenzi mkuu wa VETA na waanza kutujengea hapa. VETA yetu ni mpya. Nikataka niwahakikishie chuo hiki kinakwenda kuwa sawa na vyuo vingine nchini, kama ambavyo ameeleza mkurugenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake na hasa katika kukabiliana na changamoto za ajira nchini. Moja kati ya jambo ambalo ametuelekeza ni kuhakikisha tunaweka mikakati wa kujenga na kuimarisha vyuo vya ufundi ili Watanzania waende kupata ujuzi mbalimbali kwenye vyuo hivyo na warudi wajiajiri, waweze kuja kuajiriwa, lakini pia kuhakikisha kuwa Watanzania wanaweza kujishughulisha kwenye ufundi mbalimbali. Hapa VETA na vyuo vya VETA wanatoa mafunzo ya ufundi magari, umeme, kompyuta, ushonaji, ujenzi, ususi, upishi na utoaji huduma. Haya ni maeneo ambayo tumegundua tukiendelea kuyasimamia yatapunguza makali na changamoto ya ajira nchini. Na kwa kufanya hilo, Mheshimiwa Mbunge Mwijage aliona pia jambo hili ni muhimu, na chuo kikijengwa kwenye jimbo hili, kwenye wilaya hii, kitasaidia vijana wa wilaya hii kupata mafunzo kwa karibu. Mkurugenzi amesema tumeanza na programu ya kujenga vyuo 29. Vimekamilika, viko kwenye hatua mbalimbali, vingine vimeshaanza. Kwenye ngazi ya mikoa tumeshakamilisha kujenga VETA mikoa yote nchini, bado mikoa miwili tu. Na hapa Kagera tuna VETA kubwa sana pale mjini, na ilizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa mbio za Mwenge hapa mwaka huu. Na kwa hiyo mkoa wa Kagera tuna VETA kimkoa, lakini pia kila wilaya VETA zinajengwa, na mkurugenzi ameeleza tunajenga Ngara, Kyerwa, Karagwe, Misenyi nilikuwa kule jana na kazi hiyo inaendelea, na hapa Muleba, na ndio kwa sababu leo asubuhi nimekuja hapa. Dr. Samia oye! Wazee wote na wananchi wote na vijana, hapa ndio mahali tutapata ujuzi, ujuzi utakaotuongoza kwenda kufanya kazi za kiujuzi ambazo zitatuingizia mapato binafsi. Na tukishapata mapato binafsi, tunaongeza pato la wilaya yetu na mkoa kwa ujumla na hatimaye taifa. Kwa udogo wa chuo tumeanza na vijana wetu hawa. Na nataka niwaambie vijana, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuleta fedha kumuunga mkono mbunge wenu ili nyie mpate nafasi ya kujifunza ufundi kwenye maeneo mnayotamani. Na chuo hiki kinaweza kuchukua vijana wa ngazi zote, wamemaliza darasa 7, kidato cha 4, cha 6, hata chuo kikuu. Hapa ni ufundi na ujuzi. Ujuzi ni yeyote yule. Unaweza kumaliza chuo kikuu lakini huwezi kuchoma nondo. Unaweza kumaliza chuo kikuu huwezi kushona. Unaweza kumaliza chuo kikuu huwezi kujenga, lakini ukiwa hapa kwa taaluma yako yoyote ile unaweza kujenga, Unaweza kusuka, unaweza pia kuchoma nyondo, unaweza kompyuta na taaluma nyingine zote, na ukimaliza unaenda kuajiriwa. Hii ndio ajira ya uhakika. Wazazi wa eneo hili, wa wilaya hii, hakikisheni vijana wenu baada ya kukamilika ujenzi wa majengo yanayojengwa, na kwa kuwa mkurugenzi mkuu amesema anapanua wigo mpaka chuo chetu kuchukua wanafunzi mpaka 200, tuna nafasi nzuri sasa kuleta vijana kuja kupata ujuzi hapa. Na vijana wetu mkishamaliza hapa, wala usio na mashaka, serikali zenu, serikali yenu ipo, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo kwa kila halmashauri kuhakikisha kuwa wanatenga bajeti kila mwaka ili kuwezesha wanafunzi wanaohitimu kuwa na mtaji wa kuanza shughuli ambayo wameisomea. Umejifunza ushonaji, halmashauri ya wilaya itenge bajeti kwa ajili ya kununua cherehani na kuanzishia mitaji, wanakwenda kuanzisha maeneo yao ya kushona. Hivyo hivyo kwenye uchomaji, hivyo hivyo kwenye ujenzi, hivyo hivyo fundi bomba, hivyo hivyo fundi umeme. Kwa hiyo halmashauri sasa, kwa kuanza na VETA hii, anza kujipanga. Na kwa bahati nzuri Muleba, nyie mna mapato makubwa kuliko wilaya zote kwenye mkoa huu wa Kagera. Kwa mwaka mnakusanya bilioni 7. Tenga bilioni kila mwaka kwa ajili ya vijana wa VETA ili waweze kuanza na mitaji ya kuanzia, na kwa kuwa mtakuwa mnafuatilia shughuli zao, mtakuwa mnawaelimisha namna ya kutunza fedha zao, mtakuwa mnaenda kila siku kuona mafanikio yake na changamoto zake. Hawa wana uwezo wa kurejesha fedha hiyo kwenye halmashauri iende mwaka ujao kwa ajili ya wahitimu wengine. Dr. Samia oye! Endeleeni kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan ili ndoto zenu zifikiwe. Na wananchi, endeleeni kuombea serikali yenu, endeleeni kumwombea sana rais wetu aendelee kuwa na afya ili aendelee kubuni mambo mengi zaidi. Lakini msisahau haya yote haya ni maelekezo yaliyoko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Endeleeni kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, kiendelee kukielekeza serikali, tufanye mambo mengi zaidi kwenu kwa ajili yenu. Nikushukuru sana mkurugenzi wa VETA kwa kazi nzuri unaifanya. Nimetembelea VETA nyingi, nimeenda Chunya, nimeenda Ruangwa, nimeenda Newala, tumeenda mpaka Tabora na maeneo kadhaa ambayo pia nimepita. Nimeona jitihada na uratibu mzuri. Endelea kufanya kazi yako nzuri. Majengo haya ameniambia yanaisha mwezi wa 11 huu wa 9, bado miezi miwili, na tumeona wakandarasi wako bize. Ule ubize usio wa leo, kwa sababu si tuko hapa, iendelee vile vile ili mwezi wa 11 majengo yakamilike, mwezi wa 12 wakufunzi waje kuongezeka, Januari wengine waingie, wa vijana wetu wa Tanzania na hapa Muleba wasome. Wewe mkurugenzi, endelea na hilo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba uje hapa. Nimekuja na Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI. TAMISEMI ndio inashughulikia halmashauri zote na vijiji vyote. Ana mambo mengi ya kueleza, lakini pia naye atakwenda kueleza vizuri pale. Sina uhakika kama sote tulioko hapa tutakuwa pale. Haya, asante. Mtakaojaliwa tukutane pale, kutakuwa na maelezo mazuri na mengi zaidi. Hata hivyo, nawashukuru kwa kujitokeza. Muendelee kusimamia chuo chetu, vijana wetu msome, mpate elimu, muingie kazini. Asante sana. Dr. Samia katoa mihela ya kujenga VETA, nimeenda kuikagua pale na inajengwa. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mwijage, ulilia sana juu ya chuo cha ufundi VETA, na tulikubalia tukaanza na majengo machache. Serikali imeleta fedha kuongeza majengo, nimeenda kuona kazi nzuri, na mkurugenzi mkuu wa VETA yuko hapa amenihakikishia mwezi wa 11 majengo yanakamilika. Na mimi nimeenda pale Lugale, Ndolage, Pale tumeona mafundi wamezagaa na kazi inaendelea. Nimemwambia mkurugenzi wa VETA isiwe leo wako bize, kwa sababu mimi niko pale. Mimi naondoka, watu waendelee kuwa bize. Mwezi wa 11 majengo yakamilike. Mwezi wa 12 tusajili vijana wetu, mwezi wa kwanza waanze masomo. Asome uwashi, asome ushonaji, asome umeme, asome ujenzi, asome ufundi bomba, asome kompyuta, asome upishi, kila mmoja na anachotamani pale. Akishamaliza miaka miwili mitatu, anakuwa na ufundi, anakuwa na ujuzi, arudi hapa ili wilaya Muleba iwe na mafundi ya kutosha, na ndio ajira. Kwa mkakati wa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba mtoto wa Tanzania anapata elimu kwa ngazi zote, kitaaluma, lakini pia na ujuzi. Hili litaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ndoto zako sasa zinafikiwa.